MB Tiba Ministry, maisha na afya.
Mbele yako ni chaneli ya MB Tiba Ministry na leo nimekuletea somo ama topic inayozungumzia ongezeko la maji yasiyohitajika ndani ya mwili. Kwa lugha nyingine watu huwa wanaita edema. Edema ni ile hali ya kuongezeka kwa maji yasiyohitajika ndani ya mwili, na huwa inakuwa na aina nyingi sana kutegemeana na location ama sehemu ilipo. Kwa mfano kuna cerebral edema, hii inapatikana au ni ile hali ya kujaa maji ya ziada kwenye ubongo, inaitwa cerebral edema. Lakini pia ipo edema inayoitwa macula, hii ni kujaa kwa maji kwenye macula ya macho. Ipo scrotal edema, manake ni kujaa kwa maji kwenye korodani, zinajaa maji ambayo si ya lazima kabisa. Ipo pia angioedema ambayo pia inakuwepo katika chini ya ngozi. Zipo nyingi sana kutegemeana tu na location inapokuwa inaipewa jina hilo. Lakini pia zipo sababu nyingi sana za mtu kujaa. Mwili unajaa, unakuta hata kuna pitting, ile pitting edema. Pitting edema unakibonyeza unakuta ile hali inabakia pale pale, uvimbe unabakia. Lakini pia zipo sababu nyingi ambazo zinapelekea hiyo edema, kujaa kwa maji. Sababu ya kwanza tunasema ni malazi. Mfano malazi ya figo, figo inapokuwa na mafuta mengi ama inafeli ama cirrhosis, ugonjwa wa figo unapelekea hiyo hali ya kujaa, hususan miguu inajaa, inavimba bila sababu, inaongezeka bila sababu. Lakini pia magonjwa ya moyo, ile unakuta moyo unakuwa unafeli, kwa hiyo feli veini zinakuwa zinashindwa kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo unakuta ile ishara mojawapo ya kwamba kuna shida katika utendaji kazi wa kiungo mojawapo aidha ini ama moyo. Lakini pia shida nyingine ni magonjwa ya figo. Figo inapofeli inapelekea shida kama hiyo. Figo unakuwa unahisi maumivu upande wa sehemu hizi. Lakini pia unakuta miguu inakuwa inavimba. Kwa hiyo hali huwa ni kama ishara fulani inaonyesha kwamba kuna dalili za magonjwa hatari sana. Unatakiwa ufuatilie ili kuweza kugundua chanzo ni nini, kama ni ini, kama ni figo, kama ni moyo, pia uweze kujua kinachopelekea ile hali ya kuvimba miguu mara kwa mara. Lakini zipo sababu zingine ambazo ni temporary, mfano ujauzito pia huwa unapelekea mtu kuongezeka ile kujaa, kuvimba vimba miguu bila hata sababu. Lakini kingine unakuta mtu akivaa pia let's say socks, kunatokea hali fulani ya kuvimba vimba. Hii ni hali ambayo haina athari yoyote. Haina athari kabisa. Mara nyingi huwa inakuja inatoweka tu yenyewe baada ya muda. Sasa nimekuandalia kinywaji ambacho unatakiwa uwe unakitumia kama sehemu mojawapo itakayokuwa inakusaidia kuondoa maji yasiyohitajika, ambayo pia anaweza akapelekea ile system ama mfumo wa mwili wako wewe uweze kufanyaje, uweze kuyatunza na kujikuta inapelekea kuvimba bila sababu yoyote. Ni kinywaji ambacho si hadi mtu anayeumwa, lakini unaweza kuwa unatumia kwa ajili ya kukinga na kuwa sehemu moja wapo ya kinywaji chenye kujenga afya zaidi. Ni kama nilivyoonesha kwenye demonstration yangu, kama inavyoonekana. Juisi ya kuwa mwangalifu na maji, yani maji ya ziada ambayo yanapatikana mwilini. Hiki ni kinywaji ambacho unatakiwa unakitumia ili kuweza kuondoa maji yasiyohitajika ndani ya mwili. Unapaswa tuwe na material ama viambato vinavyoonekana hapa. Very simple kabisa. Kama ni mtu ambaye unafuatilia baadhi ya video nyingi sana, ninapoanza kwa demonstration kama hivi huwa nahitaji ili upate benefit ya hakikisha unakuwa na mashine ya kuwa unatengeneza hivi vinywaji viweze kusaidia na kutumika kama sehemu mojawapo ya kinywaji kinachokupatia wewe afya madhubuti. Sasa unapaswa uwe na karoti kwa mtu mmoja angalau 6 za wastani kubwa. Karoti najua unaijua, na kama hujui muulize jirani yako karoti inaonekanaje karoti. Lakini uwe na tango.
Angalau moja kubwa la wastani. Uwe na mashina ya figili angalau matatu. Figili, mboga mboga za majani, ziko vizuri sana. Lakini pia uwe na juice ya limao. Limao tu unaweza kuwa umeshaitengeneza pia juice yake moja kwa moja. Uwe na matawi 10 ya parsley. Parsley tawi 10. Sasa ukiwa na vitu kama hivi hapa na ukawa na mashine, hakikisha unakuwa unatumia kinywaji hiki kila siku kwa mfululizo. Itakusaidia kuwa inazuia ile unnecessary ile kuongezeka kwa maji yasiyotakiwa kabisa ndani ya mwili. Sasa how to prepare, ama hatua ya kuandaa, inabidi unaandaa karoti. Cha kwanza kabisa unaandaa karoti. Kuiandaa karoti hizo unaosha ama unaondoa sehemu zilizoharibika ili uweze kuitengeneza katika mazingira hayo. Ukishamaliza unaandaa tango. Tango unaliosha vizuri na maji vizuri kabisa, unaondoa hali fulani. Figili pia nazo unaziosha vizuri kabisa. Hali kadhalika parsley, unaziosha vizuri. Ukishamaliza kuosha hivi vitu ama viambato hivi, basi unachakata katika kizinduo cha juisi ama kikelezo cha juisi. Unazindua katika mazingira kama hayo, unakuwa unaanza kutengeneza. Lakini pia unaongeza juisi ya limao. Kinachopaswa hapo ukiwa na material na mashine ya kutengeneza, basi unakuwa unatengeneza kwenye mazingira kama hayo, kisha unaongeza juisi ya limao ili kuweza kufanyaje, kukamilisha utengenezaji wake. Hatua ya mwisho unaongeza utamu kama utapenda. Sio lazima katika kuongeza utamu hapo unaweza ukatumia sukari, unaweza ukatumia tende, unaweza ukatumia molasses, unaweza ukatumia yani aidha tikiti, kuna asili fulani ya sukari inayopatikana pale ikakusaidia kuweza kukamilisha kinywaji chako na kuwa na flavor fulani ambayo ni nzuri zaidi. Hiki ni kinywaji ambacho kitakusaidia sasa wewe kuwa unatumia kuepuka ile hali ambayo inafikia wakati mwingine inakuwa too serious. Kuna maumivu mengine ama kuna uvimbe mwingine ukizidi hadi unapelekea maumivu makali na unakuwa permanent kwa muda mrefu. Sasa kinywaji kama hiki kitakuwa kinakusaidia wewe kuweka vizuri kabisa. Kama baadhi ya material hauyafahamu, ni beta ukaniulizia pia kwamba hiki ni kitu gani, hiki ni kitu gani kwenye comment, ili na mimi nikujibu ili uweze tuweze kuambatana kwa pamoja tunapoendelea kuelekezana masomo ya afya. Hii ni channel ya MB Tiba Ministry. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama, basi subscribe ama comment ama ulize kitu ambacho hujaelewa, aidha kuna moja kiambacho hujakielewa kabisa, ni kitu gani hiki, niulize kwenye comment na mimi nitakufafanulia kwa undani zaidi. MB Tiba Ministry, maisha na afya.
MB Tiba Ministry, maisha na afya.